Wa mafanikio. Na wakati mlango wa mafanikio inakuwa, usisahau kama na adui naye atakuwa pale. Na kupitia ile ndio maana nilipata sous-thème yenye nasema kuko aina mbalimbali za milango. Na kwa ile aina mbalimbali za milango tukapata kuko mlango wa uzima wa milele, kuko mlango wa upotofu au zambi, kuko mlango wa mafanikio na kuko mlango wa mabaya, mlango ya kufungulia zambi. Na kwa ile milango enye tunakazania ko sana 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 ni mlango wa uzima wa milele. Tulisoma ndani ya kitabu yetu ya Mathayo 7 mstari wa 13 na mstari wa 14, tukaona namna gani wanatuambia ile mlango ni mwembamba tena nasongwa, batu mingi abaione. Tukaenda na probleme yenye iko ni kuona kwanza, hautaingia kumlango yenye kuona. Me mlango ya kutenda mabaya iko ya kabambi, na watu wengi ndio wanaingia mwale mlango kabambi, banaingia kwa ile mlango kabambi. Mlango wa baraka, anakuwa mfalme, anachaguliwa kwa mfalme katikati ya watoto milioni benye Salomo alikuwa nani, Daudi alikuwa nao. Lakini saa alipata ile mlango, akasema mlango ndio napotezaka watu. Mlango ya mafanikio inaacha mtu anapenda anapanda mabega, inaacha mtu anajimimi, inaacha mtu anajitia kufasi ya Mungu. Akaambia benyeko nabo, hatutatumika kabla hatuyatafuta uso wa Bwana. Batu bakamsindikiza akapanda kukilima. Alipofika mlimani kwenye alienda, akaomba Mungu, bakatoa sadaka, bakaimba, bakasifu, bakatoa sadaka. Saba alipumzika, Mungu akamkuia mundoto, akamuuliza Salomon, ulikia tafuta hapa nini? Salomon akamwambia, baba, mimi nakia kulomba hekima. Na kuya kulomba tu njoo hekima, njoo nipe niweze kutawala hii taifa yenye unanipatia. Kulomba maisha marefu au kulomba ushindi mbele ya adui zako, me unakuya kulomba hekima. Na hivi unakuya kulomba tu hekima, ufalme wako utakuwa tofauti kushindia falme zote zishakutangulia, na wenye batakuyaka nyuma hakutakuwa mfalme sawa wewe. Ufalme wako utakuwa kimya, utariti, maana hautapataka vita, hautapataka matata. Kila kitu utakuwa nafanya kitafanyikiwa. Na hii hekima yenyewe mimi nakupa leo, dunia mzima itaijuaka. Tukaona kama wakati unatia Mungu mbele, Mungu naye anafanya nini? Naye anatia vyako mbele. Mfalme wa mbingu. Na wakati tulienda tafuta ufalme wa mbingu, tukakutana na kijana. Ule kijana akamwambia Yesu, mimi napenda nikufuate. Yesu akamwambia, utanifuata wewe unatia amri zote kweli? Akasema, mie tangu mtoto natia amri zote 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 ninazitii. Yesu akamwambia, unaheshimu baba na mama yako ndio, au ibake ndio, au tukana nake ndio, au sengena yake ndio, au chuki yake bado. Yesu maandiko akatuambia Yesu alimuona akamupenda. Marko 10. Mungu akamuona, Yesu akamuona akamupenda. Jua aliona kweli kweli ndani yake anatii sheria zote na anatii amri zote. Me Yesu akamwambia unapungukiwa tu na kitu kimoya. Akamuuliza kitu kimoya tena njoo kitu gani? Akamwambia wewe uende uishishe mali yako yote, gabulia maskini, kisha uje unifuate. Nigabule vyangu nipatie maskini, njoo nikufuate, njoo uzima wa milele. Kama njoo ile uende zako na mimi napita zangu. Tukaenda ona mtu anapita zake. Yesu akaangalia kushoto, akaangalia kuume, akaenda kuona iko tu yeye na wanafunzi yake. Akawaambia, niwaambie, mnajua ni Ngamia ipite mtundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu. Tukaenda ona ule tajiri, unaweza jiwazia hauna franga, uko tajiri, me uko tajiri mu vitu vibaya, uko temea kwayo. Tukaenda ona namna gani watu wanapiganaka na neno la Mungu. Mhubiri sasa na hubiri anasema mie tu alikuwa anasema, mie tu alikuwa anajua, na nahubiriaka nini? Hakuna mwenye anahubiriaka. Ukumbi neno limgusa, mekusema mtu aregeze roho, binadamu aregeze roho, ati neno la Mungu, kisi neno la Mungu linasema, binatushinda, binatushinda. Mwenzetu alishindwaka na akarudia mwenye kusirika. Tukaenda ona Elia na Elisha. Elia alikutanaka Elisha iko na mali yake, iko na ng'ombe zake, iko na zikulisha, na ng'ombe za kulima zilikuwa pale. Lakini Elisha saa yenyewe nani Elia alipitaka akamtupia koti, akastuka, akajiuliza ni nini? Asema pia unifuate. Akaambia nitakufuata, mang'ombe yangu nitaiachia nani? Mashamba yangu nitaiachia nani? Ona kilimo hiki tunataka panda maharagi, kisha na niko nalima, nikufuate wapi baba? Wewe unaendako nahangaika mubilima, unalaliaka kama wapi? Uko naomba nitakufuata wapi? Elia na mwenye alikuwa na mali na akaitika kufuata Yesu. Akakamata akaenda kwake akasema basi kumbe ni ngoi. Akaenda akachinja zile ng'ombe zote, akagabulia watu, kisha akakuya akamfuata Elia na bakaanza tembea pamoja. Aweze tembea na Yesu na ungali na mizigo yako, aweze kumpendeza Yesu. Banatuambia tutafute mulango wa uzima wa milele, tutaupata namna gani? Ndio maana hapa tena kuluka kuna kuya mwingine kijana anamwambia Yesu, mbona injili inakuwa nguvu? Kama ni hivi sasa, nani ndio ataingiaka? Nani ndio ataingia katika uzima wa milele? Ndio yenye tunasoma hapa kuluka. Nani ndio ataingia sasa? Ikakuwa vya mlango iko mwembamba, mlango watu hawaione na mlango iko tupala. Anabambia sasa ku verse ya 24 anasema, akawaambia fanyeni nguvu kuingia katika mlango mwembamba. Mufanye nguvu ya kuingia ndani ya ile mlango mwembamba. Mwenye aishi gisi iko. Chuba tu leo banapenda maisha ya yulu, naye afanane na naye akue sana, naye ashinde na batu watafute ufalme wa mbingu. Leo watu wako nafanya tu ba concurrence ya maisha. Me batu wanakatana tafanya concurrence ya kupata ile mlango. Ile mlango kuipata, ngamia hayo banainyorosha, inageuka uzi inaingia mtumbi ya shindano. Me we binadamu hautaki kunyoroka, hautaki kuvunjika, hautaki kubadilika, hautaki na hautaki, hautaki. Tulisoma mkitabu ya Ufunuo, banatuambia sema kule nje imbwa tu ndio ziko kule, bakusema bongo, bakuchukiana bila sababu, bakupiganisha wengine vita, bamwizi, bakutetana, ndio biko nje. Lakini balio ba Mungu hata kama alishinda mupile, atafula manguo yake mdamu ya Yesu. Lakini sasa hakuna mtu anafika mbele ya Mungu aseme Baba ichoyo uniondolee nayo. Unamaliza journée yako wala hata ile mtita uko naambia Mungu nitoshee chuki, unitoshee wivu, unitoshee kasengenyo, unitoshee hizi tabia. Hauna ile wakati ya kuambia Mungu. Ndio maana tulisema hii mwaka tunapenda milango ya baraka ifuatane na milango ya uzima wa milele. Juu milango yote iko wazi. Tukukue mtu mwenyewe auendake mshauri la waovu. Juu kakumbu inabebaka mtu muzambi. Kakumbu inaharibishaka mtu. Hata ulikuwa mtu mzuri, hata ulikuwa utatenda vibaya, Katika njia ya wenye zambi. Tusisimame munjia ya wenye zambi. Tusisimame munjia zabo. Banye batachile bachile tu. Mimi naambiaka batu, na mwenye alikula mayoneze, na mwenye alikula nyama, na mwenye alikula samaki, na mwenye alikula bugana makondi, na mwenye alikulia mumuranda, shie wote tunabebaka wapi? Nyuma ya nyumba. Saa yote, saa yote unanungunika, kila kakitu unanungunika, kila kakitu, na ukapata mwenye anakuya mwangia mai kwa ile manunguniko yako na inaota. Alikuonea juu ya nini? Jeni alikufanya hivi? Na njoo tunasirika mpaka maini hivyo. Sina ufanye hivi. Anakuya rose ale inaota. Batoto ya Mungu, mulango ni mwembamba. Ni mwembamba na tena ni mwembamba. Ukafanya zambi tu moyo, unafungulia zingine zote njia. Mulango inabakiaga tu inakuwa wazi, mulango ya zambi. Zote zinaenda kenye ukikifanyaka na unakifanya. Maandiko matakatifu yanatuambia pepo moja wakaifukuza, inaendaka twala saba, aiendake, inaenda tena tu tafuta wenzake saba. Ndio banakuwa nazunguruka pembeni yako. Banakuwa nazunguruka pembeni yako. Biko na moyo ufanye nini? Ufungule tu mlango. Ukafungula tu kidogo, ile saba inaingia, unakuwa mubaya kushindia kitu ulikuwanga zamani. Tunakuwa nguvu. Watu wanashinda ona maisha yako. Kila mtu iko tu wala fulani. Bali sema, bali sikia, enda angalia mwenyewe kuna kusema, ulinganishe maisha yake na yako. Linganisha tu maisha yako na yako, utashuhudia iko najiona au. Shie sasa tulikuwa watoto. Tulikuwa tunafanya competition ya kuchambana na kupigana. Tukachokozana huku, tunaenda kumai, kumotoni tulikuwa shote yako.